Mwana has_billion ni naye Misso Misondo, moja kati ya ma DJ ambao wamekuwa maarufu ghafla, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana has_billion nilikuwa nahitaji nifanye naye exclusive, na of course niko naye hapa kwenye interview.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Misso, my brother, mambo yanaenda?
Yes. Yeah, mambo yanaenda, God ana bless. Yes.
Umepigaje hapo?
Yeah.
By the way, neno Misso Misondo lilianzaje?
Neno kwanza tukianza na Misso, Misso ni short ya jina langu ndo ikawa imetoka hiyo Misso, lakini pia Misondo, muziki wetu ambao tunaufanya kuna kitu kinaitwa misondo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion ni naye Misso Misondo, moja kati ya ma DJ ambao wamekuwa maarufu ghafla, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana has_billion nilikuwa nahitaji nifanye naye exclusive, na of course niko naye hapa kwenye interview. Misso, my brother, mambo yanaenda?
Yes. Yeah, mambo yanaenda, God ana bless. Yes.
Umepigaje hapo?
Yeah.
By the way, neno Misso Misondo lilianzaje?
Neno kwanza tukianza na Misso, Misso ni short ya jina langu ndo ikawa imetoka hiyo Misso, lakini pia misondo, muziki wetu ambao tunaufanya kuna kitu kinaitwa misondo.
Okay.
Yani kuna zile ngoma ngoma zile, yani ukisikizaga biti zetu za visingeli hizi tukiwa tunapiga vibati, kuna migoma fulani inapigwa hivi mikito ile, ile inaitwa misondo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana kupiga ile, nilikuwa nafanya vibe, nilikuwa napiga muziki hivi.
Okay.
Kwa hiyo unajua raia, mwanangu napiga sana misondo. Wewe Misso Misondo ndo ikawa.
Misso Misondo ikawa imezaliwa hapa.
Misso Misondo. Yeah.
Kwa mtu ambaye labda hafahamu kabisa Misso Misondo, tumeanza kukuona TikTok kabla tujaje kwenye sehemu zingine zaidi, lakini moja ya vitu ambavyo vinatushangaza ni kwamba Misso Misondo ni tofauti na ma DJ ambao wanafanya mikoani. Kila kinachopostiwa Instagram kinakuwa ama TikTok kinakuwa kina quality kubwa sana. DJ ulianzaje kwanza? Tuanzie hapo.
Au DJ nilianza muda tu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana muziki.
Okay.
Hata nikiwa shule napenda sana muziki. Yeah, kwa hiyo ndoto zangu ilikuwa, kwa sababu ningesema labda na sauti ya kuimba na talent ya kuimba ningekuwa hata msanii naimba.
Okay.
Ila nikaona huko hapana, huko unahitaji kitu kikubwa sana, akili tulie. Nikajaribu kwenye DJ, anaona God amebless. Yeah.
Okay. Au ulianza kipindi ambacho uko shule?
Yeah, wakati niko shule.
Zile ngoma ngoma za kawaida za kishule shule.
Za kishule shule zile.
Okay. Wazazi vipi? Walikuwa na support kwa sababu ni mkoani kule. Huenda wazazi ni mambo ya dini na vitu vingine tu.
Wazazi walikuwa hawakusupport kwa kweli. Na ndio maana yani kwa sababu wakati niko yani ile nipo vidato vya mwishoni mwishoni ile ndo shule ndo nilikuwa nimeanza kudili sana na hizo issue, na wazazi walikuwa hawataki kabisa.
Shule. Okay.
Ila baadaye baada ya kumaliza masomo, si unajua mtu naye lazima mtoto bwana umpe haki yake ambayo anapenda, atakuwa anakifanya kwa moyo.
Yeah.
Kwa hiyo na uzuri kwamba wazazi wangu walikuwa wanajua huyu dogo huyu anapenda sana muziki. Kwa hiyo wakawa wameniacha huru, fanya unachojisikia.
Okay. Okay, sawa. Na sasa ule uwezo wako mkubwa ambao tunauona ndo ambao unachanganya watu. Kuchanganya zile nyimbo. Mzee nilisikia ukaipiga ya Konde afu ukapiga na Dinu Momo nikasema du.
Unajua ule muziki wetu ni mgumu sana japo hauna formula. Unajua muziki wa vibati huwa hauna formula.
Okay.
Ule unaweza ukachapa, yani ukapiga piano sijui ukachanganya kisingeli, ukatoa ukapiga sijui nyimbo ya dini, kutoka hapo ukapiga reggae, yani chochote kile unaweza ukapiga.
Kikubwa tu uwe na talent ya kupangilia ili usitoke nje ya formula, unajua ile. Kwamba ukiteki na napita kinanyoka.
Kinanyoka. Na kwa mara ya kwanza Misso Missondo anakuja kwenye hadhira ya watu wanamfahamu, ulipiga ngoma gani?
Ngoma nyingi sana. Ngoma nyingi. Yaani unajua kitu chochote kile ukitaka kiwe kinatembea, kina space sana kwa watu, lazima uwe unafanya kitu kizuri. Ina maana hata mtu anapokuwa anakipokea kile kitu, hata mwenzio pembeni akiwa anakisikia na hata tamani awe nacho. Kwa hiyo ni vitu vingi tu ambavyo nilikuwa naviandaa, nikajua kwamba ambavyo najua kwamba hivi nilikuwa navifanya alafu navifikisha katika jamii, vitakuwa na mapokezi mazuri. Yeah.
Mimi nataka nifahamu hili hapa, ambao najua pia hata Mwanazibiri aliniuliza, Misso Missondo ameanza kufahamika lini? Yaani tokea ameanza mambo yake ya DJ ameanza lini na amefahamika baada ya muda gani tokea ameanza? Watu wanaweza kahisi kwamba jana tu tulipoanza kuziona video ndo umeanza hivi.
Amna, ni muda mrefu sana. Kitambo kidogo, yani kitambo naweza nikasema 2000 na mimi kazi nimeanza 2019.
2019.
Yani ndo nimeanza rasmi ile kwamba sasa hivi najikita kwenye DJ.
Okay.
2019 ile. Ila nilijiandaa. Unajua unapotaka kufanya jambo lazima uangalie kwamba unajua kuna wakubwa ambao wametuzidi, wameanza muda, tulikuwa tunajifunza kutoka kwao.
Yeah,
Hivyo wanafanya kitu gani mpaka wanaenda.
wanaenda.
Kwa lazima utumie muda mrefu kujiandaa, kumbe nakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nikiongeza kitu hiki itakuwa nini kitatokea? Kwa hiyo nilitumia muda mrefu sana. Baada hapo ndo nikasema sasa ngoja niyatimbe, sasa ndo nikaanza kuyatimba.
Ukaingia. Sasa nimepiga mahesabu 2019 Misso mpaka sasa hivi tuna miaka kama 4 tayari kwenye game. Tokea zile haso zote unazifanya, ulikuwa unatumia pia mtandao wa TikTok, yani hizi social media?
Hapana. Kwa sababu unajua kuna yani kitu chochote ambacho unakifanya ukiwa na support ya watu ambao wanakusupport, sawa, kile kitu kwa unakifanya kinaenda viral sana.
Yeah.
Kwa sababu nikitoa mfano mmoja, ukifuatilia show zangu ambazo nazifanya ambazo nimeanza kuziachia TikTok kwa wakati huu ambao tupo nao kwa sasa, zinakuwa na vibe sana, watu ni wengi.
Wengi wengi.
Sasa ile ukisema hili jambo ulianza wakati bado hujawa mtu ambao una fan base kubwa, uweze kuwashawishi watu kwamba udogo mbona anafanya poa. Kwa hiyo inafika wakati kwamba sasa hivi kitu ambacho nakifanya kinaruhusiwa kwenda.
Inaruhusiwa kwenda. Wakati unaanza mwanzoni ulipata changamoto gani kabla hakijaanza kwenda?
Changamoto zipo nyingi. Nafanya show mfano mgana anakufuata, bwana hujui wewe.
Ushaambiwa kabisa hivi.
Hiyo nishaambiwa.
Bwana, na alikuwa ni shabiki ama mshikaji anayepiga kama wewe DJ?
Hapana, ni hawa mashabiki. Wewe dogo, kaza hujui bado sana wewe, bado sana.
Bwana.
Ila ndo fresh kwa sababu kile kitu kama ile ndo kina kumotivate uendelee kupambana.
Okay. Sawa, kutokana na vibe ambalo tumekuwa tukiliona la kuteka kijiji, maana naonaga pale kwenye video, naonaga wamama unawavuruga sana. Watu gani ambao ni mashabiki zako hasa? Unahisi?
Wote wote tu yani, wote wote. Unajua unapofanya kitu lazima muziki unapiga muda mrefu. Kwa kweli tuko tunapiga mpaka masaa 7.
Acha basi.
Yani mtu nasimama ile masaa 7. Kwa hiyo unajua kuna ule muda unatenga, huu unaruka na wauni peke yake. Wale wauni wale. Wale unaruka nao, nasema sasa hivi ngoja washapoa, washachoka. Sasa muda huu sasa ndo nahamia kwa wamama sasa.
Unapiga za kwao.
Kwa unapiga za kwao. Ile unaenda sasa hivi kuna madingo. Unaonaga show zangu mpaka wazee vikongwe wale wanacheza. Sasa hivi sasa naruka na hawa. Kwa unapiga vitu mixing vile. Kwa unapangilia kwa unakuta yani kila design ya watu, yani bi mkubwa, mtoto, sawa.
Kuna mipangilio fulani.
Yani kila aina ya mtu anakuta tu anakukubali kwa sababu anajua kikifika kipengele fulani sasa ni wakati wangu wa kuruka na Misso Missondo. Hata kama yuko labda mtaani kwake kapoa kalala hivi, ataamka tu atakuja.
Anajua ni time ya kwangu.
Time ya kwangu.
Sawa Misso, kwanza nifahamu mtu akihitaji sasa kupiga na wewe kazi, ana tukio lake kubwa, anatamani Misso Missondo aende pale akarushe mashabiki zake, ndugu zake, wale watu ambao wanaenda kuhudhuria pale. Kwa sasa hivi jina lishakuwa ni kubwa, Tukuogope kukuita ama tukuite kama kawaida?
Hamwezi kuogopa kuniita na msihofie kuhusu hilo. Unajua mimi nipo kwa ajili ya jamii.
Okay.
Nipo kwa ajili ya kuwapa burudani wa Tanzania kwa ujumla. Kwa mtu yoyote ambaye ana jambo lake, ili bwana ili liende fresh na nitalizika nalo, labda akisimamia show Misso Missondo fresh tu. Akinicheki hewani, iwe mkoa wote ule, kusini, kaskazini, ndio kokote kule naingia.
Unaenda. Okay, sawa. Umesema iwe ni mkoa wowote na ni moja kati ya swala ambalo sijaliuliza. Wewe ni mtu wa Mtwara ama video zile sisi ambazo tumeanza kuziona ni video ambazo tumeziona ukiwa unazifanyia Mtwara?
Zile mimi ni mtu Mtwara, ila of course kwamba kusini kule kwa mikoa. Unajua kusini ina mikoa mingi.
Yeah, sure.
Ina mikoa mingi na wilaya nyingi, ila ni mtu ambaye anafanya kazi sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Yaani in short kusini mzima ile yote ile. Nafanya show sehemu tofauti tofauti.
Lakini wewe ni wa Mtwara.
Mimi ni wa Mtwara. Kwa hiyo zile show zile waga nafanya sehemu tofauti tofauti, yeah.
Na kwa home wewe ni mtoto wangapi?
Kwa mimi ni mtoto wa 4.
Wanne. Brother anakubali unachokifanya?
Lazima akubali.
Anakwambia dogo unapotea bwana.
Hawezi kuniambia hivyo kwa sababu unajua hata yeye pia naye unajua kitu mtu anafanya kitu kile ambacho anaona kwamba kwa upande wangu nilikuwa nakifanya hichi. Naona kama life langu litakuwa linaenda vile ambavyo nataka. Kwa kila mmoja atakuwa anapambania na ana play part yake kutokana na mazingira ambayo mwenyewe amejiamulia atakuwa anaishi vipi.
Okay, sawa. Kwa hiyo hakuna ile ya familia kusikia labda huyu mtoto wetu anapotea tuachane naye. Hebu acha basi hizo Misso. Hamnaga hayo mambo.
Amnaga.
Okay.
Yeah.
Sawa Misso, mimi najua sasa hivi unaokota sana. Unaokota sana. Mama anajivunia nini kwako? Ulisha kuokota nini ukampa mama?
Unajua sisi tunasaka riziki sawa, tunapambania chochote kitu kinachopatikana basi kinaenda.
Yeah. Kinaenda. Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi unaweza kumwambiaje mama by the way, kwa sababu tunaamini sana mama ndo ana bless sana. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia kuhusiana na hii future ambayo unayo sasa hivi?
Nachoweza kumwambia kwanza siwezi kumwambia chochote kwa sababu baraka zake naziona. Baraka zake naziona, yani tangia awali hapo naanza hizi kazi, hizi issue naanza kupigania mpaka leo, baraka zake naziona. Na ndo kidogo zinanipush kwa sababu unajua baraka za mama ndo kila kitu. Yeah.
We Misso Missondo, umepigaje hapo?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.